Nasema mchana hii, kinachokosekana leo kwa kanisa ni kukosa moto wa Roho Mtakatifu. Unakuta watu 2,000, watu 500, lakini wote wako mwilini, tena baridi. Ni kushindana kutikisa makalio tunapoangalia. Wengine wamepandua kwa kulishwa kwenye ndoto, wengine kutekwa tu kwenye vyakula vya kawaida vya nyumbani. Hayo mapando yote yanaishi ndani ya mtu, yamechomekwa ndani ya mtu kwa sababu yuko baridi. Inasema Ufunuo, heri kuwa moto. Heri kuwa nini? Ina maana kubwa hiyo. Heri kuwa moto. Ukiwa moto unakuwa moto kweli kweli, na kila anayekugusa anagusa moto, na kila anayekuchezea anachezea moto, na moto huwa hauchezewi. Unakuta mtu ana urafiki na mchawi, na mchawi wala haharibikiwi vitu vyake. Unakuta mtu amepakana na mchawi, wala mchawi halalamiki kwa sababu vitu vyake haviharibiwi. Lakini utakapopokea moto wa Roho Mtakatifu kakaa juu yako, kila kinachokuzunguka unakoishi kitahama, maana huu moto hauchangamani, hauchangamani na mioto ya kigeni, hauchangamani na mioto ya kiganga. Huu moto ni special fire. Kila kilichopo nyumbani mwako, unajua kuna watu ule moto ule ukinyamazishwa ndio kama ndio umechochewa. Inasema yaani walivyowapiga ili wamwache Yesu, ndivyo walivyozidi sana kwa Yesu. Lakini moto ukifa, ukifa moto ndani yako, na moto nasema Biblia hufa kwa kukosa kuni.